Suala la abiria ambao wanaingia kwenye meli. Meli hii inabeba abiria 1500, lakini changamoto iliyopo kubwa wanabeba watoto ni wengi, kwa sababu kwa mfano meli ya operation ya leo tumeona kuna watoto 540 wamepakiwa baada ya wale abiria 1500 wa kawaida ambao wanaingia. Wale watoto ni wale ambao wako under age ya miaka 5 kushukia chini, lakini wale miaka 5 kuja juu wale kwa kawaida huwa tunakatia wanataka kukatwa tiketi. Kwa hiyo tuwaombe tu wazazi tupunguze hii watoto ambao tunawabeba kuja nao kusafiri nao, kwa sababu pia na sisi kwa upande wetu kama meli inabeba abiria 1500 inaonekana pia ndani yake kuna changamoto za kubeba watoto wengine 540. Kwa mfano 540 wale ambao wote tumewasajili. Lakini pia tumefanya ziara fupi ya kuingia kwenye meli, tumeona changamoto iliyopo pale kubwa, watoto na wananchi hao hawakai kwenye viti ambavyo wamepangiwa na wanatakiwa kukaa. Kinachofanyika, watu wengi wanalaza, wanatandika mikeka chini, busati wanaziweka kwa ajili ya kulala chini. Kwa vile viti unaweza ukaingia kwenye meli ukaviona ni vitupu kabisa, na watu hawakai kwenye viti kwa sababu wengi wao hawana uwezo wa kukaa juu, isipokuwa wanakaa kwenye eneo la chini, na ni zile sehemu ambazo wananchi wanapita. Kwa hiyo tumewataka mamlaka husika, wamiliki wa meli, lakini pia nao tumezungumza nao kuhakikisha kwanza wanakuwa wanadhibiti swala hili, kuhakikisha abiria wanakaa kwenye viti, lakini na hata wale ambao wanakaa, lakini kunakuwa na njia za wale wengine ambao wanakwenda sehemu moja ama nyingine wanapata kupita bila kupunguza usumbufu.
Abiria, unajua kipindi hichi cha maharusi, kipindi hichi cha mashule yamefungwa, kwa hiyo wanafunzi wengi sana wanasafiri. Sasa changamoto inatokea, utakuta kwamba kama abiria mmoja ana watoto 6 ambao ni wadogo na hawana tiketi na anataka wote akae nao kwenye viti, kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Uwezo wa meli yetu inachukua abiria 1500 na mzigo tani 450, na uwezo wa meli yetu ni masaa 6 kutoka Zanzibar kuja Pemba.
Kwenye milango ile tunatumia milango miwili mikubwa ambayo yote hiyo tunakaa kwa ajili ya kukagua abiria. Na changamoto kubwa ni wazee wanakuja na watoto wengi, lakini pamoja na kwa wengi wa watoto, lakini bado kama shirika la bandari tunajitahidi kuhakikisha kwamba abiria wote wanasafiri wakiwa salama na wakati. Na kama tulivyojishuhudia sisi wenyewe, tumeanza upakiaji wetu hapa saa 12 kasorobo na ipofikia saa 1 kamili kwenye mageti yote yako vizuri.